Asante sana kuchagua Clouds TV siku ya leo. Ni siku ya Alhamis tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Nayo mengi ya kukujuza na kukuhabarisha. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania na mimi niko fresh, niko vizuri sana sana. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza kwamba haja ya kila raia wa Tanzania kuwa na kitambulisho cha uraia, kwani ni utaratibu mzuri tu wa kila taifa kufahamu taarifa za kina za raia wake. Khalid Jumanne kutoka Zanzibar ameandaa taarifa ambayo inaletwa kwako na Hussein Mihayo.
Akizungumza leo mara baada ya kuhakiki taarifa zake za mpiga kura kwenye daftari la wapiga kura katika kituo cha shule ya sekondari SOS wilaya Magharibi B Unguja, makamu wa rais amesema mwaka huu zoezi linalokwenda kufanyika ni uchaguzi mkuu, hivyo serikali itahakikisha watakaopiga kura ni raia halali wa Tanzania.
Kitambulisho ndio kila kitu. Kila nchi lazima ijue raia wake kwa vitambulisho. Na zoezi tutakalokwenda nalo mwaka huu ni zoezi la uchaguzi. Kwa lazima tuhakikishe kwamba raia wetu ndio wanaopiga kura. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wananchi kwamba waendelee kwenda kwenye vitambulisho na zoezi hili linaendelea.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar Thabiti Idari Josephina akatoa ufafanuzi kuhusu ratiba kamili ya zoezi hilo visiwani humo.
Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kifungu namba 32 kinaeleza kuwa wale wote ambao wamekuja kuhakiki leo, yani ambao wamekuja katika shule ya kuhakiki, baada ya kumaliza uhakiki huu tutafungua katika ofisi zetu za wilaya kwa mujibu wa sheria na kubandika orodha zote za wale wote ambao hawajaja kuhakiki na wanastahiki kufutwa ikiwa hawajaja kuhakiki.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza katika zoezi la kuhakiki taarifa zao kwenye daftari la wapiga kura kituoni hapo wamelielezea zoezi hilo.
Kiukweli zoezi liko vizuri kwa sababu ndo kwanza nimeingia hapa, lakini tayari nishahudumikiwa, dakika 10 hazijatimia na kwenda zangu. Kwa hiyo ni tofauti labda na watu wanavyofikiria.
Na kama itakuwa hivi, nafikiri hakuna atakayeona uzito kuja kujiandikisha. Kila mtu atajiandikisha.
Watanzania kutoka maeneo mbalimbali ya nchi bila kujali kipato wametakiwa kuendelea kuzikumbuka shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum kutokana na shule hizo kukabiliwa na changamoto nyingi hususan za kimalazi. Aziza Kendamba ameandaa taarifa inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Ni majira ya mchana, wanafunzi hawa wenye ulemavu wa kusikia na kuongea kutoka shule ya msingi Buguruni Viziwi wanaonekana kuwa na furaha, nyuso zao zimechanua, ni wazi wanafurahia jambo fulani. Misaada ya vitu mbalimbali waliopatiwa na baadhi ya wafanyakazi wa benki ya GTB ndiyo inayowafanya wanafunzi hawa kutabasamu. Lakini hata hivyo, mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo anasema bado wanafunzi hao wanakabiliwa na changamoto nyingi.
Tunazo changamoto nyingi ambazo tulikuwa nazo kabla. Kwa mfano, tuna tatizo la madaftari kwa baadhi ya wanafunzi wanaotoka shule maskini, lakini pia wanatoka mbali na shule ambako hata mawasiliano na wazazi unakuta hayapo kabisa. Kwa hiyo pindi wanapokosa kalamu, daftari na vitu vingine, mwalimu anaweza akajitolea hata yeye mwenyewe kwenda kununua kuwasaidia, lakini kwa sasa vifaa hivi vitakuwa ni msaada mkubwa.
Licha ya changamoto hizo, bado mwalimu huyo hasiti kushukuru kwa msaada kidogo uliotolewa na wafanyakazi hao.
Fadhili wanapotokea kama hawa, tunawaombea Mwenyezi Mungu waendelee kurudi tena ili tuweze kuwapa zile changamoto ambazo zinaendelea kuwakuta watoto ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Wengine ni yatima.
Jubrila Deniji ni mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo. Anasema wamelazimika kutoa msaada huo baada ya kuguswa na mazingira ambayo watoto hao wanapata elimu yao.
Because as a bank,
Kama benki
we believe that the society within where we operate,
tunaamini kwamba jamii ambayo tunayoihudumia
we must always give back.
lazima turudishe kwayo.
Vifaa vilivyotolewa kama msaada vina thamani ya shilingi milioni 4, ikiwa ni pamoja na vifaa vya shule, vyakula mbalimbali pamoja na vyombo vya kutumia.
Magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ikiwemo magonjwa ya minyoo ya tumbo, kichocho, mabusha na matende yasipothibitiwa yana athari kwa jamii. Je, unataka kufahamu athari hizo? Huyu ni Godfrey Kusolwa, ni kuombe ambatana naye.
Miongoni mwa athari zinazotajwa kusababishwa na magonjwa hayo ni udumavu na upungufu wa damu, swala ambalo limewakutanisha sasa wadau wa kimataifa kujadiliana na vijana kuhusu mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa hayo ujulikanao kama NTD jijini Dar es Salaam. Mganga mkuu wa serikali ya Tanzania Profesa Mohamed Bakari Kambi akizungumza na Clouds TV kando ya mkutano akatolea ufafanuzi wa mpango huo.
Maswala haya ya magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele bado liendelee kuwa ni mjadala katika ngazi ya kidunia. Kwa hiyo tumeshughulikia kuwa na rasimu ya azimio la Shirika la Afya la Dunia kwamba itengenezwe roadmap ya kushughulikia magonjwa haya kuanzia mwaka 2021 mpaka 2030, ili haya ambayo tumeweza kuyafanya, tumefanikiwa katika huko tulikotoka, tuendelee kufanikiwa.
Oscar Kaitaba ni kaimu mratibu wa mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, akazungumzia hali halisi ilivyo ya magonjwa hayo nchini.
Tulikuwa watu ambao walikuwa wanaishi katika wilaya 120 walikuwa wameathirika, lakini kutokana na juhudi ambazo zimeelezwa ni kwamba tumeweza kupunguza, tumebaki na wilaya 15.
Baadhi ya washiriki wa majadiliano hayo ni wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya afya nchini, wakatoa maoni yao.
Magonjwa hayo bado hakuna namna ya kufight, yani hayana sauti kama tunavyohangaika kufight malaria. Tungekuwa tunaweka the same effort kwenye magonjwa kama hayo, au mbu ambao wanasababisha magonjwa kama hayo wangekuwa na uwezo wa kuondolewa kama tunavyojitahidi kuzuia mbu wa malaria.
Forum hii ni kuonyesha namna gani vijana wanaweza kawa involved katika kuzuia magonjwa haya. Kwa hiyo tupo humu ndani kuona jinsi gani vijana wanaweza kashiriki kwenye zoezi hili la kuzuia magonjwa haya.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini TAKUKURU mkoani Iringa imeagiza kuchunguzwa kwa kampuni ya binafsi ya usambazaji wa umeme ya Mwenga Hydro, na hii tu ni kutokana na uwepo wa taarifa za kutoza wananchi zaidi 50,000 tofauti na maelekezo ya serikali ya kutoza 27,000 ili kuweza kuingiziwa umeme. Agustino Kihombo ameandaa taarifa inasoma kwako na Antiva Shima Edward.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi akiwa katika tarafa ya Kibengu katika ziara yake ya kukagua miradi ya maji inayotekelezwa, ambapo mkuu huyo wa mkoa akabaini uwepo wa vitendo hivyo na kuagiza hatua za uchunguzi.
TAKUKURU naagiza hii kampuni inayoitwa Mwenga Hydro kwa kushirikiana na TANESCO ambao wametoa maagizo na maelekezo kwa mujibu wa huyu ofisa, nataka uchunguzi uanze haraka mara moja,
Katika kikao hicho, Hapi akahoji maelezo yanayompa mamlaka mwekezaji huyo kutoa zaidi ya bei za serikali.
kwamba watu wangu wa REA wa TANESCO wasije kufanya kazi, afanye Mwenga. Nani amewapa hiyo exclusive right? Alafu wanapanga wao wenyewe bei, wakati kabla ya REA sawa, tuna shida, lakini REA imekuja, serikali, viongozi wa nchi wanaongea 27,000, huyu anatoza 50,000. TANESCO fomu bure, huyu anatoza pesa. Nani amempa hayo mamlaka?
Na haya ndiyo majibu ya meneja uendeshaji wa kampuni hiyo Lydia Emmanuel juu ya namna wanavyofanya kazi ya uwakala wa kusambaza umeme vijijini.
Kibali cha sisi tuweze kuingiza umeme ni lazima hilo eneo asiwepo TANESCO. Akiwepo TANESCO haturuhusiwi kwa sababu tunakuwa tunamwibia mteja wake. Hivyo tukapata kibali tena 2015 cha kuweza kuongeza vijiji, tuna vita vya bonde la Kihansi vijiji 18.
Kampuni ya Mwenga Hydro imepewa vijiji 32 vya kusambaza umeme.
Umeme. Nyinyi mmewapa kazi hiyo,
Hiyo kazi walikuwa wamepewa na serikali, lakini sisi kwa sababu ndio tuna dhamana ya kusimamia umeme kuhakikisha unafika kila mahali kama TANESCO, pia tunafuatilia na kazi zao na kuhakikisha kwamba vijiji vile tulivyowapa wawe wamefikisha umeme.
sawa?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Mheshimiwa Balozi John Kijazi kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala wa ndege za serikali.
Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mhandisi Florian Kabaka kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA. Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 26 Februari mwaka 2020. Hii ni habari Clouds. Baada ya kumpata habari hizo, Mwewe pia anayo habari ya kwake, ambapo jicho lake siku zote huwa halifumbi, liko kwa ajili ya kutuambia nini kinajiri, na sasa anataka nikwambie jicho la Mwewe lina nini. Karibu.
Ndugu zangu wakazi wa mtaa wa Misengeleni, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Mwewe anawapa pole sana kwa hiki kilichowakuta kufuatia uharibifu mkubwa wa miundombinu uliosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Jamani barabara hii ni kiunganishi kutoka manispaa ya Mpanda kwenda halmashauri ya Nsimbo ambayo imeharibiwa vibaya sana na kupelekea baadhi ya vyombo vya moto kama vile magari kushindwa kupita hapa. Hali hii mnayoiona hapa imekuwa kero kubwa kwa wananchi wa kata hii ya Nsemulwa wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Jamani wahusika, mambo hapa ni magumu. Shughuli zote zimesimama hapa, huku nyie mliopewa jukumu la kusimamia miundombinu ya barabara mkiinyamazia hali hii. Hivi mnataka hadi wakazi wa eneo hili wapate athari zaidi, ikiwemo kupanda kwa bei ya vyakula baada ya wafanyabiashara kushindwa kuingiza bidhaa katika eneo hili? Ndugu zangu, hii siyo sawa jamani. Hebu waoneeni huruma wakazi hao wa Misengeleni. Ndiyo, wamezidiwa na makorongo haya, kwani hata wakisema wajichangishe ili kuyaziba hawawezi kumudu gharama zake. Kutoka barabara ya Misengeleni, kata ya Nsemulwa wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambapo barabara hii imechoka chakari. Mwewe ameonesha, kisha anaruka zake mwewe huyo.
Mwewe amenipa nafasi tukutane mimi na wewe katika habari kimataifa.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.